Hey. Nimeshakuona ingia. Nadhani unajua nilichokuitia.
Sijui.
Hujui. Hujui. Namzungumzia Tana. Hujui? Sikia bro, nikwambie kitu. Mimi na Tana tumepanga vitu vingi sana. Tumewekeana malengo mengi sana. Mikakati mingi mimi na Tana tumepanga. Na nimepoteza pesa nyingi sana kwa Tana. Na ni msichana ambaye ninampenda sana. Inaniuma. Nikiwa kama mwanaume mwenzangu, nimekuita ili nikueleze. Nimeshindwa kukaa na dukuduku moyoni. Maana lingenitafuna, pia ningetumia maamuzi ambayo sio sahihi kwangu. Sijajua nini kimempata Tana. Sababu kila kitu anachotaka nilikuwa nampa. Kitaka fedha, kitaka hela ya kodi, Sijui shopping. Bro, mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma. Ni bora usijue kuliko ujue. Hivi ungekuwa ni wewe ingekuwaje?
Kaka, sina makosa. Unajua?
Sema tu.
Nisikilize kaka. Umeongea maneno magumu sana. Kila wakati nilikuwa nikimuuliza Tana kuhusu mahusiano, alikuwa akikataa. Hajawahi kuniambia hata siku moja kwamba ana mahusiano. Na ndio maana mimi nilikuwa free nikijua kwamba nimemchukua mtu ambaye hana mtu.
Okay, sawa. Inaweza ikawa si kosa lako. Mimi nishaachana na Tana tena. Nimekuita tu ili nikueleze na nikwambie. Kwa sababu nilikuwa siwezi kukaa dukuduku moyoni. Hivi ninavyokuambia, kwa sababu nilichokiona pia kimeniridhisha kwenye moyo wangu na kikaniumiza na kunitafuna kwenye moyo wangu.
Na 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 na.
Darky.
Señorita, mwenye Shepo la kuvutia, usiku silali popo. Uzuri ni kwamba nikipendacho ndo akipendacho. Uzuri ni kwamba kinguoni mimi ndo kikulacho, na yeye ndo jasiri wa moyo, wa moyo ah. Na upendo ushanawiri, oyoyo oyoyo ah. My sweetie apple, sweetie banana, my sweetie pineapple, sweetie banana, my sweetie apple, sweetie banana, my sweetie pineapple, sweetie banana. I love you.
Hivi namuogopea nini? Yeye ni nani kwangu? Tena usinisumbue hata kidogo. Yaani lazima nimpigie.
Nalisa. Kumekucha. We. We. Hello.
Natumaini wewe ni mzima wa afya.
Kwema Nalisa, vipi?
Bila hata kuchukua muda wako. Yaani mimi nahitaji mimi na wewe tuonane tuongee.
Maongezi gani tena ya Nalisa?
Tana. Nimekwambia nahitaji kuonana mimi na wewe.
Nalisa, yani ni kwamba niko busy sana, sio kwa ubaya, yani kwamba niko busy sana, kuna vitu sasa hivi vimenibana sana.
Nimekwambia nahitaji kuonana mimi na wewe.
Nalisa, kwani maongezi hatuwezi kuongea kwenye simu rafiki yangu? Mbona sisi watu tunaongea kwenye simu?
Na ninachojua sasa hivi hapo ulipo upo na Derek.
Derek? Sipo na Derek, Nalisa. Nalisa, sipo na Derek kwangu.
Usijitie ufahamu wala usijikate kichwa. Usijizime data. Mimi najua upo naye. Cha msingi tunawahitaji wote wawili. Wewe na huyo Derek wako.
Okay. So hayo maongezi unataka tuzungumzie wapi?
Okay, sio lazima kwangu. Sawa, nimekubali. Na pia sio lazima kwako. Kwa sababu kama ndo nina shida na nyinyi wote wawili. Basi tufanye hivi. Mje na huyo Derek wako baa kwangu.
Lakini kwa nini Derek awepo? Derek anahusika vipi kati yangu ya maongezi yangu mimi na wewe Nalisa? Si ni marafiki. Sasa Derek hapo wa nini tena kwenye hii mazungumzo yangu mimi na wewe?
Ni mazungumzo ya amani. Kama unakataa kuja kuongelea nyumbani, tu tukaongelee baa.
Kwa sababu kuna mahali nilikuwa naenda, acha ni cancel ratiba zangu ili nije, lakini sipo na Derek. Maybe unaweza pia ukampigia huyo Derek pia tukutane, kwa sababu sipo naye.
Okay. All the best na huyo baby wako.
Nikutambulishe wakujue.
Kumekucha.
Usikwelewe. Alafu hujanijua. Sijui wananionaje, sijui wananichukuliaje.
Nalisa kashajua mimi na date na Derek, na alimwambia ni nani? Ni kuhusu hili ndo analonitie ama kuna nini?
Ninavyojisikia kiatu changu huwezi kukivaa. Mimi labda niseme tu, unaweza ukaendelea naye tena.
Kaka sikiliza, sio kitu cha kuongea hicho.
Kwa sababu wewe mwenyewe unafahamu si mara ya kwanza tunaonana.
Nakumbuka.
Nakumbuka vyote hivyo vilikuwa ni vitu ambavyo vinanifanya mimi mwenyewe memory inazunguka kumuhisi Tana tofauti. Hata hivi unavyonielezea sasa hivi hapa ni kama vile umepigia mstari tu kujua kwamba kile nilichokuwa nakihisi ndicho. Usinifikirie vibaya.
Bro, hicho ndio nilichokuitia. Naamini moyo wangu utakuwa umetakasika. Endelea kuwa naye Tana.
Njoo bwana.
Kwani vipi? Maana mimi nilikuwa na safari zangu huko umenirudisha mkuki mkuki.
Sawa, ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda pale mbele hapo, nilikuwa nataka pia niweke vocha nikupigie simu.
Hivi Tana, wewe ni mwanamke wa design gani?
Derek. Kwani huko ulipotoka nini kimetokea?
Tana, kwani uko mwongo mwongo hivi?
Mungu Derek, nimekosea nini ama nimekudanganya nini?
Tana, mimi nimekuaga hapa. Eh? Natoka naenda kuongea masuala yangu ya biashara, si ndio? Mtu kanipigia simu hapa, si unakumbuka? Alafu
Haya, vipi huko ulipotoka? Nini kimetokea? Maana sio kwa jazba hiyo uliokuwa nayo. Eh?
hivi Tana, ndio maana nakwambiaje? Hivi wewe kwani unakuwa muongo?
Okay, Derek, tuachane na haya. Ninapotoka hapa ndani na Lisa ametoka kunipigia simu.
Tana, yaani mimi naongea masuala ya yenye umuhimu na niambia masuala ya Nalisa.
No, Derek. Haya pia ni ya muhimu kati yangu mimi na wewe Derek. Na Lisa ametoka kunipigia simu na anahitaji kikao kati yangu mimi na wewe. Tukatoka ngapi watatu pamoja na Lisa. Nataka kujua kati yangu ya mimi na wewe, aliyemwambia na Lisa kuhusu haya mahusiano yangu mimi na wewe ni nani? Kama mimi sijamwambia, na maana ni wewe. Na umefanya haya yote kwa sababu gani? Na unajua fika na Lisa ni rafiki yangu Derek. Unataka kutengeneza nini?
Hivi Tana, unafikiri mimi naweza nikamwambia nini Nalisa sasa? Alafu nimwambie mahusiano yanahusiana nini?
Okay,
Ah, okay. Hata kama nitamwambia Nalisa, kwani kuna shida gani?
Derek, are you serious?
Yeah.
Kumbuka na Lisa ni rafiki yangu Derek. Kumbuka na Lisa sikutaka ijue issue mapema hii kiasi hichi. Hata mimi ni msaliti mkatili kiasi gani Derek? Yaani mimi ni rafiki mkatili kiasi gani?
Sikiliza bwana. Wewe umeshaanza kuchanganyikiwa. Umejua nilipotoka ni wapi, si ndio?
Of course ya kila siku mimi nikicheka kila siku nikicheka.
Ah, no, wewe umejua nilipotoka ni wapi, ndio maana unaanza kuongea mambo ambayo mimi sielewi.
Derek, umetoka hapa umeenda kuongea kwenye issue zako za kazi. Ni makosa kukwambia kwamba Nalisa amenipigia simu?
Ah, umeniset, si ndio?
Nimekuseti na kitu gani? Kitu gani kinacho
Sasa mbona unanichanganyia mafaili? Mara sio Nalisa, Nalisa. Mimi Nalisa na shida gani? Nalisa akijua sijue si. Ah, kwani shilingi ngapi?
Aha. Kwa hiyo kwa upande wako wewe ni sawa kwa sababu Nalisa alikuwa mshikaji wako. Hujawahi kuwa na feelings naye, si ndio? Lakini kumbuka Nalisa ni rafiki yangu. Na nimemgeuka na
Tana, nisikilize. Muda wote umeshikilia simu yangu. Muda wote uko na mimi. Saa ngapi mimi nimeongea na Nalisa?
Yote 9:12 twende kwa Nalisa tukajua anachotetea nini. Basi nikajue. Sijui sura yangu nitaiweka wapi Derek kwa Nalisa.
Okay, sikiliza. Itakuwaje kama nisipoenda?
Kwa nini usiende?
Si uamuzi.
Hapana. Lazima twende. Lazima twende. Nalisa unasema ni mshikaji wako. Hata mimi nijipeleke mimi nikahukumiwe. Usikie pia hukumu yangu kwa Nalisa mbele ya Nalisa. Twende.
Hapo kuna kitu nakipata hivi kwako. Inamaanisha wewe umeniseti. Unataka uende niende na wewe kwa Nalisa ili ukaniache na Nalisa. Si ndio maana yake kwamba ukaniweke alafu ukarudi kwa watu wako, si ndio?
Derek, unaongea nini wewe mwanaume? Unaongea nini? Do you think mimi ni kichaa kiasi gani nikubali tu nikuache kwa Nalisa? Nikubali tu toke kwenye maisha yangu? Sitakubali hata dakika moja. Na usicheze na moyo wangu hata siku moja. Fanya hivi, naomba twende kwa hiyo Nalisa tukajua anatetea nini.
Sikia, nipe simu yako.
Twende.
Mindo yako bembea bembea, oh baby bembea bembea, mindo yako bembea bembea, wangu